Leo nchi itasimama kwa muda saa 5.
Ni kweli itasimama au mtasimamishwa?
Tunasimama kwa muda saa 5, ikifika nchi itasimama kwa muda.
Bwana, kabla hatujaenda huko, kwanza jana kambini bonge la ugeni ugeni umefika pale kambini ambapo klabu ya Simba imeweka kambi yake Misri. Fiston Kalala Mayele kafika pale. Hii jambo wewe kwako unaichukuliaje?
Kwanza ni jambo la neema, kwanza kaja kuwasalimia ndugu zake Wakongo wenzie wapo pale Simba watatu. Kwa hiyo kaja kwanza kuwaona, kaja kuwapa morali wa mchezo. Sisi tunashukuru kwanza ufikaji wa Mayele pale, maana tulikuwa naye tunacheza naye huku ligi ya nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ufikaji wake pale, kuwapa morali Wakongo wenzie wale wapambane nao kwanza.
Unahisi kwamba hii sogea sogea na maneno yanayozungumzwa mtaani kwamba anaweza akaja siku moja kuchezea Simba ndo inaelekea huko?
Hata akisogea ni mchezaji, yule ni mchezaji anatakiwa acheze sehemu yote, akija akirudi tena Simba, akirudi Azam, yule ni mchezaji, sehemu yote anahitajika aje acheze. Lakini kama ni mchezaji akirudi Simba sio mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri sana Fiston Kalala Mayele.
Una Mayele lakini pia una washambuliaji waliopo, namzungumzia Fred Michael pamoja na Pa Omar Jobe. Unahisi Mayele inaweza kawa pendeleo zaidi kuliko hao waliopo?
Kwa Mayele kwa uzoefu niliomuona nao kacheza ligi ya Tanzania, kwa Jobe na Fredi, Mayele ana 100% ya kuanza.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wakiwaachia wakimchukua Mayele fresh tu.
Sio wote, wamwachie hata mmoja, wapige kula sasa wenyewe kati ya Jobe au Fredi, lakini Mayele ana nafasi yake Simba.
Na wewe umepewa nafasi ya kupiga kura, utamtoa nani?
Kumtoa namtoa Fredi.
Kwa nini Fred?
Fredi yuko slow sana.
Lakini ni jitu mtu pale, jitu la mpira mwenyewe, striker ambaye anaaminiwa hadi na kocha.
Hapana, yani ukimwangalia Jobe na Fredi, Fredi hayuko strong sana, lakini Jobe anapambana, anakaba, anashambulia. Yani unamwona kabisa ana enjoy anacheza, lakini ukimwangalia Fredi bado hayupo kama kwenye mfumo, hajaingia wa kocha. Lakini Jobe ukimwangalia kwa haraka haraka kwenye mfumo kaingia. Hata magoli yake mawili aliyofunga yaangalie jinsi alivyotafuta. Kuna mmoja ile akatoa yeye pasi akaiomba tena kaweka. Kwa hiyo Fredi bado hatujamuona vitu hivyo, bado hajavipata kwake.
Unahisi kwamba nyie leo ushindi wenu utakuwa mwepesi wakati nyumbani najua mnashinda? Maana naona furaha nzima, naamini kwamba mmeshapita. Lakini mkiwa nyumbani mliweza kupoteza kwa goli moja licha ya kumiliki mpira. Ugenini leo hamna hamasa, hamna mashabiki. Je?
Kwanza leo sina cha kupoteza. Leo nikifika mimi sifikirii tena kukaa nyuma. Mimi nikifika leo sina cha kupoteza. Mimi leo nafunguka. Kama anaweza mpira kufunguka hali hai tufunguke leo. Mimi leo nikifika sina cha kupoteza. Nishapoteza nyumbani. Ugenini nipoteze. Leo mimi nikienda sina cha kupoteza. Natoka moja kwa moja, unajua kujitoa. Kuna neno kile kujitoa. Mimi leo nikifika najitoa. Kwa hiyo sifikirii tena kukaa nyuma kupaki basi, hapana. Mimi naenda kucheza mpira wa kiufundi wa kumfunga Al Ahly. Goli mbili tu. Shehe leo mbili tu, leo Ijumaa, tumeshaswali Ijumaa hapa. Mbili. Al Ahly hatoki.
Na wafungaji akiwa nani na nani?
Mfungaji wangu leo Miquissone anatokea sabu. Goli la kwanza hilo. Goli la pili ananifungia Chama. Shughuli nimemaliza. Goli mbili tu leo. Shehe tu hifadhi ya maneno, goli mbili. Miquissone moja, Chama moja. Hifadhi hayo utaniambia.
Kwa nini unafikiria Miquissone ndo ataanza kufunga wakati yeye sio mshambuliaji? Nazungumzia yupo Pa Omar Jobe, lakini pia yupo Fred Michael.
Mpira kuna bahati. Muangalie nyumbani alivyoanza, alivyoingia dakika zake 8 alichokifanya Miquissone. Opposite kapewa dakika 8. Je, angepewa dakika 20? Al Ahly angelia hapa hapa. Lakini tunashukuru Mungu kapewa dakika chache kazitumia, imeenda kula nguzo ile. Ione ya Miquissone. Muangalie Chama ile ya kwake. Kwa hiyo leo ndio maana nakwambia wafungaji ni wawili, Miquissone na Chama basi. Magoli mawili tu, mchezo hauna magoli mengi.
Okay, turudi tuangalie watani wapo South na hao wana kibarua kigumu kweli kweli. Kwanza, unahisi unaona nafasi ya wao kupita?
Mtani nampa 70% anaweza akapita. Mtani anaweza akatoboa. Maana sare ya 1-1 Mamelodi hayumo. Sare ya 2-2 Yanga anaenda kupiga matatu, penalty. Penalty tunamjua Djigui Diarra akikaa golini kwenye milingoti yake mitatu. Penalty mbili lazima zifute. Kwa hiyo mimi nampa 75% Yanga anaweza akavuka kwenye nusu finali.
Moja ya kitu ambacho kimezua gumzo sana ni baada ya kocha wa Mamelodi kuonekana kuwahofia sana Yanga, hususan kwenye press ambayo imefanyika jana kuelekea mchezo huu wa leo. Unahisi ile ni moja ya alama kwamba tayari wao wanaamini wameshatolewa?
Kwanza kocha mwenyewe wa Mamelodi kwanza kaanza kujinyima nafasi toka alipokuja hapa kwa Benjamin Mkapa. Kakaa sana nyuma. Muangalie golikipa yake akirudishiwa mpira, anakanyaga mpira, anasimama. Sisi Mamelodi hatuijui mpira unaocheza ule. Tumezoea Mamelodi mpira wake ni mchaka mchaka.
Sasa nashangaa kipa anarudishiwa mpira na kanyaga, beki akirudishiwa mpira na yani hawakucheza mpira ule tunaojua sisi. Kama leo akicheza mpira ule 70% na Yanga anaingia nusu finali.
Lakini unahisi kitu gani ambacho kinaweza kafanyika Mamelodi akapita na sio Yanga akapita?
Labda hujuma, lakini wakiamua kucheza mpira 75% nampa Yanga anaingia nusu finali.
Kwa maana hiyo mpaka sasa umeshampa mtani wako kaingia, ila wewe bado unaendelea kupambana.
Mimi sio yani simpi mtani asilimia, yani nampa mtani za asilimia zake 75. Ndio maana kwangu mimi nikakwambia nashinda goli zangu mbili. Na maana nishaingia tayari nusu finali. Uji na mgonjwa wewe. Mimi tayari nimemaliza. Ndio maana nikakwambia yeye mtani nampa 75%, lakini mimi nishashinda goli zangu mbili na wafungaji nishakwambia Miquissone na Chama. Kwa hiyo mimi nusu finali nishaingia, sina wasiwasi.
Bwana, unajua Watanzania wanakuona na hili tawini hapa, wewe upo hapa siku zote tutakuja kukamata hapa.
Na mimi sio kuja kunikamata hapa, unaongea na bosi wa tawi. Mimi ndo mweka hazina wa tawi hili. Naitwa Ali Hussein Kitogota. Mimi ndo mweka hazina, ndo bosi wa tawi hili. Hapa unaongea na bosi leo hapa.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba ukiona mmefungwa tu hiyo hazina yote nakuja kuibeba.
Yaani ndo maana nikakwambia, nikakupa option mbili. Magoli yanafunga Chama na Miquissone, na nimekwambia Simba anaingia nusu finali. Kama ulikuwa hujapata bahati ya kuongea na bosi wa tawi, mimi ndo bosi wa tawi, mweka hazina wa tawi, Simba fans wekundu wa Vingunguti.
Okay. Twende. Pacome hakuweza kupata nafasi kwenye mchezo uliopita kutokana na majeruhi, lakini pia Aucho, ila sasa upo kamili. Kwa mtani bado tupo. Unahisi wataweza kuongezea kitu kwenye game yao leo?
Kitu anaweza akakiongeza kama hana pressure Kapombe na mchezo na injury yake, akiingia kama yuko fit leo Mamelodi, ndio maana nakwambia nampa 75% Yanga anaweza akaingia nusu finali.
Na vipi kuhusiana na ile ahadi ambayo Aziz Ki amewapa wenzie kwamba bwana kila bao yeye ananunua, unahisi inawapa hamasa zaidi wenzake ama ni kudharauliana kwamba hawezi kitu, hela yake itabaki kibindoni?
Kwanza nimshukuru Aziz Ki. Aziz Ki kaongea kishujaa. Unajua kuwapa morale wachezaji wenzio ni kitu kimoja cha kishujaa sana. Kwa hiyo ina maana kwenye akaunti yake keshaona kuna mshahara wake upo na hauna kazi. Keshawaahidi goli moja kiasi fulani anatoa kwa hapa morale wachezaji wake. Na hisi yule jamaa anayepiga simu anaweza akaichukua ile Aziz Ki leo.
Mudathiri.
Anaweza akaichukua ile hela.
Kwa nini unafikiria Mudathiri lakini hujafikiria Pacome ambaye leo atakuwepo, Aucho atakuwepo, lakini pia kuna Mzize Clement Mwehe huyo?
Muhehe bwana, mimi kwenye nafasi 10 unaweza ukasema hata moja asiitumie. Yule bado ngoja tumjenge kwanza. Lakini Mudathir keshacheza michuano hii mingi. Keshajitoa sana, kacheza Azam. Kwa hiyo sasa hivi mimi namzungumzia sana asilimia kubwa ukimwangalia Kapombe hawezi kuingia na mechi na mzuka. Bado ana injury, labda wamforce, lakini injury yake ukimwangalia hata mazoezini kwake, kwanza hata wenyewe wana Yanga hawezi kumzungumzia Kapombe kwa siku ya leo.
Kocha akazungumza kwamba tayari yupo kamili kabisa kuivaa, labda yeye amue simtumie, lakini vipimo vya daktari na mazoezi kashiriki, na Aucho pia naye hivyo hivyo.
Kocha akatumia advantage ya kuwatoa morali wale wa South tu, lakini Kapombe bado hayupo kwenye mfumo wake.
Turudi kwetu, tuangalie namna gani ile kodi za Simba. Unakumbuka mwaka 1974 Simba alifungwa nyumbani, lakini akaenda ugenini akasawazisha ile bao na akaingia matuta akapita. Unahisi ile kodi itakuwa imejirudia mwaka huu 2024 kwa sababu zote zinaishia na 4-4?
Na ndio maana ndugu mtangazaji nikakwambia asilimia kubwa leo naingia nusu finali ya goli mbili. Nimeangalia rekodi ya Simba na nani huyu, na nani wanamuita huyu Zamalek. Ndio maana nikakwambia rekodi leo naivunja leo, Simba anashinda goli mbili, anaingia nusu finali bila. Yaani sasa leo uji kwa mgonjwa. Mimi nimemaliza shughuli mapema leo Ijumaa. Naingia siku nyingine, mechi inaisha siku nyingine kabisa ya Jumamosi ya tarehe 6. Kwa hiyo naanza kucheza tarehe 5, tarehe 4, tarehe 5 mimi mchezo nimemaliza, shughuli yangu nimemaliza leo.
Moja ya kitu kikubwa ambacho utambue kwamba unacheza na klabu bora zaidi Afrika, klabu namba 1 Afrika. Hii haikupi wasiwasi hata kidogo?
Hapana, hainipi pressure. Ile ya Al Ahly ya zamani sio Al Ahly. Mimi nilikuwa namuua 4 hapa. Mechi nilikuwa naimaliza hapa nyumbani goli 4.
Kilicho kufanya ukashindwa kumaliza nyumbani ukiwa na msaada mkubwa wa mashabiki ni nini? Na unahisi ugenini ambako huna msaada wowote, una mashabiki 17 tu.
Ugenini sio nyumbani, sijashindwa kumaliza. Nafasi sijazitumia ilivyotakiwa. Lakini zile nafasi zote ningezitumia Al Ahly alikuwa anaondoka na goli 4. Hata ukiangalia waandishi wa habari wa Al Ahly wakwambia Simba nafasi alizozitumia ni 4, angezitumia goli 4 Al Ahly angekufa. Lakini leo sina pressure, nimeamua kujitoa, leo anaenda kufa goli 2 pale Misri, Cairo.
Hujawaona Al Ahly wakicheza nyumbani wanakuwa tofauti na wanavyocheza ugenini. Mara nyingi ugenini wanakuwa wanajilinda sana, lakini nyumbani wanashambulia, wanafika golini, wanafika mguuni, wanamuonja golikipa mara kwa mara.
Hicho ndo ninachokihitaji mimi leo Simba Sports Club pale Cairo. Tupishane. Sio kama alivyokuja kukaa hapa nyuma, kaniotea tu lile cha. Sasa nataka wote tukatoke, yeye atoke na mimi nitoke, utaniambia ndani ya dakika 90 nini kitatokea.
Unahisi ile misukosuko huku Kapombe ataweza kuhimili, lakini pale pale kati namzungumzia Che Malone Fondoh, naye ataweza kuhimili ile mikiki mikiki ya wale Waarabu?
Shehe, mwangalie Tau kaomba sabu atoke kwa Shabalala, shughuli aliyokutana naye pale. Na sio Tau peke yake tu, watu wengi sana wameshindwa. Ukiwaangalia wachezaji kadi kina Drogba hapo walishindwa kwa Mkapa, beki zetu hizi za pembeni kushoto na kulia Simba si hatuna pressure nazo. Kwa hiyo mimi nakwambia leo Luis Tau leo tena dakika 80 hamalizi, 79 80 anatoka. Hatoboi. Sisi nimekwambia shehe, mpira tumeshinda dakika 90 goli 2. Hatuna issue naye hiyo leo.
Lakini ukumbuke kwamba wameonekana kuwa wazito mpaka namzungumzia Kapombe. Kapombe kwenye kikosi cha timu ya taifa naye ameshindwa kuendelea kwa sababu hiyo hiyo, wakiona kwamba amekuwa mzito, umri wake umezidi kusogea. Unahisi anaenda kupambana na vijana wa Kiarabu kweli?
Kapombe akiamua leo naenda kuicheza mechi, anaicheza mechi. Watu wengi wanamwambia tu Kapombe kachuja, Kapombe leo akiamua leo na kuicheza mechi, na kuicheza mechi. Sasa leo mimi nakwambia morali wa Miquissone, morali wa Chama, morali wa Shabalala, ndio maana nikakwambia leo morali wetu uko juu sana. Hao watu tunaokutajia leo kwenye mchezo utaona ndani ya dakika 90 watakachokifanya.
Naona kwenye mazungumzo yako humzungumzii Kibu Dennis, Kibu Mkandaji ambaye amekuwa mwiba sana kwa wapinzani wengi sana. Je, humpi nafasi ya kuanza katika mchezo wa leo ama kufanya chochote akiwa amepata nafasi?
Yaani Kibwe ana kazi yake maalum. Simzungumzii ndio maana nina maana ana kazi yake maalum. Yaani yeye kazi yake kwa akimchosha mtu akimletea Chama au Miquissone, yeye anamaliza shughuli. Ndio maana nikakutajia wachezaji wawili. Hifadhi haya maneno ndugu mwandishi, hao watu wawili leo wanaenda kuwaliza pale Misri, Cairo pale. Watalia wale watu. Kwa watu hao wawili Miquissone na Chama, wale watalia pale.
Kwenye michezo mingi Simba imeonekana ikipoteza walau goli moja mbili, yani kwamba wanaruhusu pale kufikika na kufungika. Hauoni hii kwamba inakupa wakati mgumu kwamba wao wenyewe pia wapinzani wanaweza kupata goli siku ya leo?
Leo hamna goli. Leo kuna Shamaloni pale nyuma, kuna ndugu yangu nani huyu Shabalala, kuna nani huyu Kapombe, kuna mkongwe mwenyewe mpaka timu ya taifa wamemgia jina lao, nani wanamuita Enoki Inonga. Leo naambiwa kajikoki mishale ile ya Kimasai yenyewe. Mtandaoni huko Misri leo wamemvesha mikuki ile ya Kimasai yenyewe OG. Kwa hiyo leo beki yangu sina hata wasiwasi kabisa. Yaani unipe pressure labda huko mbele ni mali, lakini beki yangu ya nyuma leo sina hata pressure. Wamejikoki mishale ya Kimasai kabisa.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.